Zaidi ya watu 1000 wakijumuisha wanaoishi na ulemavu, wazee na mayatima wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa hisani. Msaada huu umefunua nyoyo zao na kudhihirisha furaha yao kutokana na hali ngumu ya maisha waliokuwa wakipitia.
Challenge yangu ni kwa viongozi wenzetu ambao wanagombea viti mbalimbali, hasa wale viongozi kutoka jamii ya Waluhya. Sisi walemavu huwa tunauliza, mbona huwa mnatutenga kwa mambo kama inapotokea mambo ya Christmas, mambo ya harambee, mambo ya kimaendeleo, huwa hamuhusiki pamoja na walemavu? Huwa tunaona Allan Chesang peke yake.
Ameweza kukumbuka walemavu katika jua hii, si jioni. Walemavu watatoka hapa wakifurahi kwa sababu amewakumbuka. Kesho pia wafurahi na watoto yawe.
Kipindi cha korona kimezidisha mahangaiko ya wengi, huku waliojaliwa kuwa nayo wakitakiwa kuwajali wenzao.
Na ningewasihi wale wengine ambao wako na uwezo, makampuni na wengine, wacha tuingie na tukaweza kusaidia hawa watu ambao wako na njaa.
Wakfu wa Allan Chesang ulikunjulia mkono baadhi wanaoishi katika hali ya uchochole katika kambi ya Jamanur, kaunti ya Trans Nzoia.
Sisi tukumuitanga tu Mungu tukubaki na shida yenu na Mungu hapa. Na leo umekumbuka sisi watu ya Jamanuru. Squatters ya Jamanuru hatuna makao.
Zile nyumba 7 mmesema tujenge hapa mabati, Allan Chesang Foundation itajenga hizo nyumba 7 katika area hii.
Familia zaidi ya 60 hapa wanajisitiri katika vijumba vilivyojengwa na nailoni baada ya kukosa namna maishani. Leo wamepewa chakula na mavazi angalau kuwaoni kwa muda.
Najua Mungu atamsaidia Chesang 22, Mungu atamkumbuka, maana ametuletea chakula. Hata wazazi wetu pia watapokea chakula, hata pia mimi nitapokea chakula.
Waliopo hapa wanaitaka serikali kuwajali ili pia wajikwamue kutoka kwa hali ngumu ya maisha. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.